Nampiga biti we, kumbe anataka tu mapenzi. Je, hiyo itakuwa ni haki kweli? Ndio yale inafika hata wewe mkuu wa mkoa unaanza kuona kama mali za hapa Dar es Salaam zote ni za kwako, and you can instruct whoever. Hatuendi namna hiyo. Yaani kwa hiyo lazima nyie mjue kwamba mmebeba dhamana kubwa sana ya rais wetu. Na sasa tunakwenda kwenye mambo ya chaguzi, mmebeba pia imani ya CCM kwa wananchi wetu. Mmebeba sana imani kubwa sana. Kubwa, yani kubwa mno. Na sasa hivi ukipita huko mtaani ni malalamiko, watendaji baadhi yenu mnalalamikiwa sana. Sasa ni kweli kuwa na hela ni ujanja kwa sababu huwezi kuijua hiyo kesho yako, lakini nataka nikwambieni, play with care. Hayo ni maneno ya mtaani yanayowapampu. Wanakupampu tu ili kweli uende hivyo na utafanikiwa, lakini kwa muda fulani. Yaani uzuri wa mwanadamu hawezi kuiona kesho yake vizuri. Si kama mnaelewa? Si mnanielewa ndugu zangu eh? Kwa hiyo ninyi ambao mko pale chini mkabadilike, na kwa kweli tunataka ripoti zenu za ufanisi wa utendaji. Wakati fulani muwahudumie watu kwa moyo wote. Sio lazima utangulize sijui fedha, sijui hudumia watu kwa moyo wote. Whether kuna chizi, kuna mtu hudumia watu kwa moyo wote. Ndio kazi uliochagua. Hivi nyinyi hebu imagine madaktari hao yuko kule hospitali kule, alafu wewe mwenye mgonjwa huruhusiwi kulala kule. Unamkuta mgonjwa wako pale wamekwisha mhudumia wao wenyewe. Ni mgonjwa ambaye ni wa kwako wewe. Hivyo hebu niambie, yule bwana analipwa na nani? Wewe unafiwa, unaanza kumuogopa mama yako mzazi aliyefariki, unamuogopa. Tukifunulia jeneza pale unaogopa. Lakini kuna jamaa anaitwa mortuary attendant, hana wala frustration, yeye yupo tu, yupo safi kabisa. Hivi yule mortuary attendant yeye anahudumiwa na nani? Unadhani analipwa na nani? Kama issue ni malipo, analipwa na nani? Kwa kuna baadhi ya kazi ambazo hatungemlipa kwa namna gani, hayo malipo ni kama rambirambi. Rambirambi unapokea kama asante, kuonyesha tu utamaduni kwamba tumelia pamoja, lakini sina hakika kwamba hela ile ndio thamani ya yule aliyefariki. Si kama mnanielewa kidogo hapo? Kwa ndugu zanguni, msipotengeneza kiasi katika maisha yenu ya kawaida ya wanadamu wenu, yani mtajikuta na ubovu wa hizi hela huwa utapiga dili mpaka dakika ya mwisho, na hautapata kitu chochote utakachofaidika nacho. Zaidi utakuwa unaonyesha tu sijui nyumba sijui nini nini. Nyumba ni falsafa tu ya wahuni tu waliweka kwamba ukae ndani basi. Lakini uliwahi kuona chizi analalamika kwamba hana nyumba? Ni falsafa tu. Sijui gari, sijui gari. Gari si moving coffin, ni jeneza linalotembea tu. Hilo linaweza likakuulia hiyo na ukakulifia kwenye gari humo. Umetoka kununua gari lako zuri, umefia kwenye gari humo. It's a moving coffin. Ni jeneza tu linatembea tu hivi. Sijui nini, sijui nini. Yaani maisha ya mwanadamu haya ni mbwembwe tu anaziongeza. Mimi ndio maana wa appreciate sana Waislamu. Muislamu anapomzika Muislamu mwenzie huwa analeta message moja kubwa sana. Yaani unaondoka mikono mitupu kweli kweli. No jeneza, no what, sijui kiatu achana nacho, sijui nini. Yaani nenda kwa Mungu, ondoka. Oh, tusubiriane tutazika kesho kutwa. Jamani, Mungu amemuhitaji zaidi kuliko sisi. Bwana, saa 7. Waislamu, Wakristo mbwembwe, jeneza sijui liwake vimulimuli, jeneza liwe na password. Jamani, password jeneza, maana mnataka Mungu atumie nguvu kumfufua yani. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo yani, hebu live simple. Live what? Live simple. Tafuta fedha yako, burudika, live simple. Yaani watu wakati fulani wanasemaga ucha la mimi mbona uko simple? I'm simple kwa sababu the world itself is simple. Sasa wewe kama dunia mtu anaondoka anatembea hapo, baadaye unaambiwa Amepelekwa mochwari, amekufa, amedondoka. Hii unasema dunia ikoje hapo? Dunia is tough. It's simple. Your death is simple. What is simple? Everything is simple. Hey, simple tu. Wewe utacomplicate wewe maisha yako. Leta ubaya huku, leta ubaya kule, nyang'anya hela hii, nenda kule, madili huku. Halafu sasa mwisho wa siku, haya umepiga madili sana. Lakini wale watumishi wako wale hata wafagiaji wa pale hakuna hata aliyewahi kula hata 50,000 ya kwako. Si tujui unafanya madili angalau kaneemeshe wenye ofisi wenzio. Lakini amekuwa ni madili ambayo hata kule nyumbani wanalalamika, wanasema yule brother huwa anajidai sana. Yule brother sio msaada. Sasa hizo hela zinaenda wapi? Ndio utakuta unasema hela ile inatumika sio kuhonga, sio kufanya nini, kufanya zote hizo ni laana tu, kwa sababu inatumika kwenye nonsense. Wakati mimi nikiwa sina hela, mwingine anaonga chips, wewe mwenye hela unaenda kuhonga gari, ile gari ni dhuluma tu. Kwa hiyo hebu tuishi simple. Dhamana yetu ni kuwahudumia watu. Ishi simple. Ishi simple. Hata mimi mkiniona niko na king'ora kinapiga namna hii, msifikiri labda kile king'ora labda nakitaka sana. Kuna muda nakuwa na wahi tu majukumu gani nataka ipenye penye hivi. Sio kwamba nakihitaji sana king'ora. Mimi sio rais wa nchi. Eti kwa sababu tu ni mkuu wa mkoa sasa ndio nani madudu hivi manini. Rais, kile cheo cha mheshimiwa rais tunakilinda kwa sababu urais wenyewe kuupata ni mabilioni ya pesa. Urais ni uchaguzi. Ya unyi hamjui. Lakini ukiruhusu rais asogelewe na kila mtu, nchi yetu itaharibika. Kuna mijitu miongo, yani kisha kutana na mheshimiwa rais pale itakuongopea wewe, itafanya nini? Itaharibu nchi. Mifitini ipo. Ndio maana kile cheo kiko protected kwa sababu ni institution. Sasa wewe akikuteua, kuna muda na wewe unaota mabega kiburi cha kuona kama vile wewe ndio uliyemteua rais. Yaani unabadilisha tena, wewe ndio uliyemteua nani? Rais. Sisi tunapaswa tukaende kule kwa watu kule. Tukahudumie watu kule, sio vingine.